Bana, by the way, it's a beautiful day. Tunakutana tena kwa mara nyingine tena hapa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na siku ya leo tumefanikiwa kupiga story na moja ya shabiki mkubwa wa mtu mzima Alikiba anayefahamika kwa jina la Kiba Paswa Kichwa. By the way, hili ndio jina ambalo anatumia kwenye kurasa zake za social network. Lakini pia kama wewe ni shabiki mkubwa wa mtu mzima Alikiba, lakini pia unapenda mziki wa Alikiba, siku za hivi karibuni kumetokea mpasuko kati ya mashabiki, baadhi wakisusia kazi za mtu mzima Alikiba na wengine wakitaka meneja Aidan kutokea pale KINGS MUSIC Records ikiwezekana aachie ngazi yake ya umeneja na Alikiba aweze kubadilisha management. Lakini pia mimi nikaona sopoa, ngoja nimtafute shabiki wa Alikiba kabisa ambaye ana mashabiki wengi katika ukurasa wake wa Instagram ili nijue ni kitu gani ambacho kinaendelea pale ndani ya lebo ya KINGS MUSIC Records. Kwa nini this time wameamua kususia kazi za mtu mzima Alikiba, na kwa nini wengine wanataka ikiwezekana meneja wa Alikiba AidanCharlie aweze kuondoka pale KINGS MUSIC Records. Bana, haya ndo alikuwa mazungumzo yetu, sikiliza hapa.
Basi wewe ni shabiki wa Alikiba kwa muda mrefu, nataka nifahamu ya kwamba kwanza wewe umeanza kumshabikia Alikiba mwaka gani?
Okay, by the way, mimi kumshabikia Alikiba ni muda tu, umeona.
Ndio.
Yaani inawezekana mtu mwingine akawa ana unajua kuna ile kwamba unapoangalia kinafanyika kwa wakati gani unaweza ukawa ndo unapata pale point, umeelewa?
Okay. Okay.
Lakini sisi tulikuwa ni mashabiki wa Kiba kipindi hicho, hata muziki ulikuwa hauna competition, yaani kama sasa hivi ilivyo, I mean kwenye masuala ya timu, sababu zamani unakuta MB Dogg anafanya vizuri, unajua unakuta labda hao akina Vidianto wanafanya vizuri, kuna wasanii wengine wanafanya vizuri, lakini hakukuwa na kama timu zilizopo sasa hivi.
Okay. Okay. Okay.
Kwa mimi yani ni mtu ambaye napenda muziki, yani mimi ni mtu ambaye napenda muziki mzuri.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ukitaka kuongelea masuala ya muziki mzuri, yani mara nyingi sana Kiba ni mtu ambaye akitoa nyimbo, yani una uwezo ukasikiliza cha kwanza, hata kama ni wa mapenzi, ukisikiliza mashairi mawili matatu, yani una uwezo wa kumwambia mwenzako na akajua kwamba kinachoimbika ndani ya muziki na ndani ya ule wimbo ni kitu gani, unaelewa?
Yeah. Yeah. Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo yani ni muda sana kwa mpaka anapokuja kupumzika tukawa tumekosa ile flavor, umeelewa?
Okay.
Tukawa tumekosa ile flavor ya Alikiba, tukawa tunasikiliza tu muziki mingine, ndio wakajaga wakatoka hao wengine wakaja wakateka soko, umeelewa?
Okay. Okay.
Kwa hiyo yani ni muda sana mimi nimekuwa shabiki wa Alikiba kwa sababu nyimbo zake zimeweza kukonga nyoyo yangu na watu wengine nadhani ambao wanajua muziki mzuri, umeelewa?
Oh, okay.
Alafu na baadaye sasa ikajaga, maana kulikuwa na time ile akawa amepumzika, umeona.
Yep. Okay. Yeah.
Sasa katika kupumzika, wakati anakuja kurudi anakuta watu washa trendi, hao wengine sasa ndo wametrendi, kina Diamond wanafanya vizuri, akakuta kina Belle 9 wanafanya vizuri, kiwepo mdogo wake ambaye ni Abdukiba, ilikuwa ni miongoni mwa waliokuwa wanafanya vizuri.
Yeah. Okay. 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 Vizuri, okay.
Lakini pamoja na hao wengine wakawa wanafanya vizuri, ikagundulika kuna upande mmoja wanafanya vizuri sana, alafu yani unajua mziki wa bongo ulikuwa yani kwamba mtu lazima upambane sana ili uweze kufika pale.
Yeah. Oh. Okay.
Kwa baada ya kukosa ile flavor yake, watu wakaanzisha Bring Back Our King ambao ulikuwa ni Alikiba arudishwe.
Yep. Okay.
Sisi wengine tulikuwa tuko pembeni, yani hatukuwa front ile, lakini tulikuwa tuko pembeni tukisikilizia jamani, Bring Back Our King.
Okay. Yeah. Okay, sasa by the way wewe ni moja ya shabiki mkubwa wa Alikiba ambaye inaonekana kabisa direct unamiliki akaunti kubwa ambayo ina mashabiki wengi wa Alikiba, na mashabiki wengi wa Alikiba by the way siku za hivi karibuni wametaka kujua kile ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa baadhi ya mashabiki kuonekana kumwataki sana meneja wa Alikiba maarufu kama Aidan, wengine wakitaka ikiwezekana Aidan aachie ngazi, aache kummeneja Alikiba kwa sababu naamini kabisa hamfikishi kule ambapo nyewe mashabiki mnataka. Sasa wewe kama shabiki mkubwa sana wa Alikiba, ili swala la baadhi ya mashabiki kuonekana kumsusia Alikiba kisa meneja wake, kwanza binafsi wewe unalizungumziaje?
Yani unajua katika, yani unajua mnapokuwa kwenye safari ya kutengeneza kitu fulani, yani hamwezi kuwa wote, hamwezi kuwa kwenye nani moja, yani lengo moja, umeelewa?
Okay. Okay. Okay.
Nadhani kuna watu wengine katika mashabiki wengine wanaopinga wanakuwa hawaelewi,
Yeah.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Yaani hawaelewi kwa sababu unajua katika vizazi vya Team Kiba ni generation tofauti tofauti, umeelewa?
Okay. Yeah.
Ilikuwepo kwa mfano hiyo ambayo nimekuambia ya kumrudisha Kiba, tukaja tukawepo sisi ambao baada ya wale wengine wamefanikiwa kumrudisha, tukawepo sisi wengine wa kumpambania mtandao, umeelewa?
Okay. Okay. Okay.
Tukakaa tunampambania. Sasa ikaja generation nyingine, wakati huo sisi tunaenda vile vitu ambavyo tumetoka naye nyuma, umeelewa kwamba anatakiwa virekebishe.
Okay. Okay.
Especially unajua kiu kubwa sana mashabiki wa Kiba imekuwa ni masuala ya collaboration.
Okay.
Yaani hilo liko wazi kabisa, umeelewa?
Okay. Okay.
Yaani hiyo ndio imekuwa kiu kubwa, na pia mambo yaweze kwenda kwa uweledi ili yawe kwenye stadi ambayo ni nzuri.
Okay. Okay.
Nitakupa mfano, umeelewa?
Yeah.
Cha kwanza ndo kama hapo nimekuambia, labda kwa mfano collaboration.
Okay.
Sasa collaboration watu tumeanza kulia na Kiba toka 2016.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Yaani Kiba anatoa nyimbo ile Aje.
Okay.
Ilikuwa of course akwashatoa Aje. Aje original ni ile ambayo amefanya na Emaya Baga.
Okay.
Umeelewa? Lakini baadaye baada ya kuonekana kwenye masuala ya video shooting, Emaya Baga hakuweza kuapia, Kiba ikabidi aibadilishe ile original, ibidi aibadilishe we remix.
Okay. Okay. Okay.
Lakini ile nyingine alikuja akaingiza verse kwenye sehemu ambapo amembeba Emaya Baga kwenye original akawa ameibadilisha.
Okay. Okay.
Kwa ikawa imefanya vizuri, lakini sasa akawa amewasumbua sana wa Nigeria kwa ile Aje remix, nani Aje yenyewe.
Okay. Aje, okay.
Umeelewa?
Yeah.
Baada ya kutoka ile original ile ikashindikana, alipokuja kuitoa hii akawa ametrend na alifanya vizuri sana.
Okay. Okay.
Tuzo za kimataifa karibia 15 alikuwa amebeba kupitia Aje.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini sasa tukawa tunaona okay, huyu yuko peke yake anaweza, umeelewa?
Okay. Okay.
Inawezekana huyu, ina maana akiwa akifanya nyimbo na mtu fulani, inawezekana akafanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Na Kiba ana voice, unaelewa? Ana sauti ambayo ujue watu kitu ambacho hawajui.
Yeah.
Yaani muziki ni tone, yani ile, yani jinsi mtu anavyoimba.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Yani inakuja beat. Sasa ina maana beat ukishapewa na vile unavyojua kuimba, yani Kiba anajua sana kuimba.
Okay. Okay.
Sasa ni kitu ambacho ana uwezo wa kuimba na msanii yoyote, alafu muziki wake ukasikilizwa worldwide.
Okay. Okay.
Umeelewa?
Okay.
Simaanishi kwamba akiwa mwenyewe hawezi kusikilizwa worldwide, hapana.
Yeah.
Yaani unajua unapokuwa umeimba na mtu mwingine, yani fan base ya yule inakuja kwako pia, umeelewa?
Yeah.
Ya kwako inaenda kwa yule pale. Ina maana kuna mtu akasearch akasema ataingia kwenye page ya Davido ataona Davido kaposti nyimbo amefanya na Alikiba.
Okay.
Inawezekana kuna watu wengine mashabiki wa Davido wakamjua Alikiba.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa ina maana Kiba ataongeza fan base na muziki wa Kiba utaenda mbali, na pia sisi mashabiki tutajivunia kumuona msanii wetu anaenda kimataifa.
Okay. Okay. Okay.
Yaani hiyo ndio ilikuwa kiu yetu. Lakini kwa nini tunamlalamikia meneja wetu?
Okay.
Meneja yani amekuwa ni mtu ambaye yuko too slow, yani ni mtu ambaye yani anafanya vitu taratibu alafu kapoa sana.
Okay.
Yani haonekani kama kweli anampigania msanii kuweza kufika pale.
Okay.
Kwa mfano swala la collaboration, mtu anaweza akakwambia msanii ndo anayetakiwa atafute collaboration.
Okay.
Hicho kitu hakiwezekani. Nenda duniani kokote, mtafute msanii yoyote, masuala ya collaboration yako chini ya management.
Okay. Yeah.
Kuna watu wanasema eti oh, Kiba ni mbishi, ana kiburi, hasikilizi.
Okay.
Haiwezekani. Yaani mtu yoyote anatafuta management. Yaani mtu aliye na manager, kila kitu kinachofanyika kinakuwa chini ya manager.
Okay. Okay. Okay.
Yaani manager utake usitake utakifanya, kwa sababu anajua kikifanyika kinakuwa na manufaa.
Okay.
Lakini angalia manager anachokifanya.
Okay. Okay.
Yaani anachokifanya manager, yani anafanya ambacho msanii anakifanya.
Yeah.
Yaani kama msanii akisema tufanye hivi, yani anasema yeye ndo anachokifanya.
Okay.
Watu hawatamlaumu Alikiba, na sisi hatumjui Alikiba, sisi tunajua management.
Okay. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa hicho kiu AIDAN hajakifikisha. Lakini brother, naweza nikakwambia Alikiba ana lebo inaitwa KINGS MUSIC.
Yeah. Yeah. Okay.
Umeelewa? Ana lebo inaitwa KINGS MUSIC.
Yeah, yeah.
Sawa.
Yeah.
Hiyo lebo haijulikani kwamba yani kama unavyojua lebo ina wasanii almost wanne.
Yeah. Okay.
Wasanii wanne wote ana meneja mmoja.
Moja, okay.
Kitu ambacho hakiwezekani kama huyu mmoja tu mwenyewe mkubwa tunaona vitu vyake vinakuwa slow, collaboration haiwezekani.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Yaani ukiangalia masuala ya business inashindikana.
Yeah.
Sio business tu brother.
Okay.
Wewe unaweza ukaniambia Kiba ulimuona kwenye tangazo gani hapa Tanzania?
Sijamuona kwenye tangazo lolote na hata mashabiki wengi mara nyingi wamekuwa wakihoji kwa nini Alikiba hana zile endorsement deal, kwa sababu tunaona wasanii wengine wakubwa kwenye kiwanda hichi cha muziki wa Bongo Flava, tunamzungumzia mtu kama Diamond Platnumz, Harmonize, wamekuwa wanapata endorsement deal, lakini kwa Kiba hicho kitu kiukweli hakipo na sijaifahamu shida ni nini.
Hali. Na ndio maana nakwambia sasa ndo nakapokuja kurudi kwa nini sisi tunasema AIDAN aweze kuondoka.
Yeah, yeah.
Umeelewa? Kwa sababu ukiangalia ya masuala ya deal, Hivyo vyote viko chini ya meneja.
Okay.
Na naweza nikarifaa nikarudi nyuma, wakati alikuwepo yule dada anaitwa SevenMosha, yule dada kuna elimu yake moja alikuwa anaitumia nzuri sana, unaweza ukaangalia.
Seven. Okay.
Yaani anaweza alimweka Alikiba kuwa kiprofession, alimweka kwenye masuala ya welding, umeelewa?
Yeah.
Alikuwa kwenye kampuni hii ya wanyama hii alikuwa anatangaza, baadaye akaja akapata dili la Sony, baadaye Kiba ukamuona akajiinvolve na masuala ya Mofaya, umeelewa?
Yeah. Okay. Sony. Oh, yeah.
Yaani kwamba hata kama hutotangaza nani kinywaji cha Pepsi, of course na wewe utakuwa na kinywaji chako ambacho kinaitwa nini?
Chako.
Kinaitwa Mofaya, umeelewa?
Mofa, Yeah.
Lakini naona kidogo baada ya sister nani SevenMosha kama amekaa pembeni, ikawa kimya, umeelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa imagine brother, Kiba ana fan base ambayo iko real, yani ana mashabiki ambao yani mimi ninachokwambia Kiba ana mashabiki wanaompenda yani moyoni kabisa wanampenda, ni blood.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Sasa ina maana anaweza akafanya kitu kidogo tu kikaerupt kikawa kikubwa, umeelewa?
Okay. Yeah.
Ndio maana ilifika kipindi Kiba alikuwa, yani mimi nakwambia hivi, Kiba alikuwa anaweza kukaa siku mbili tatu hajapost picha.
Yeah.
Yani mimi kitu ambacho nataka wewe ufahamu, masuala ya Team Kiba na si na Team Diamond, timu iliyoanza kwenye Instagram ni Team Kiba, umeelewa?
Yep. Yeah. Team Kiba. Okay. Yeah.
Kwa sababu tulimrudisha Kiba. Baada ya kumrudisha Kiba tukawa tumempandisha kiasi kwamba yani alikuwa na trend kwenye yani mitandaoni kote.
Yeah. Yeah.
Ndio maana sasa upande wa pili na wao wakabidi waanzishe nini?
Yeah.
Waanzishe nini? Timu kwa ajili ya kushindana na timu nini?
Team Monde.
Team Kiba.
Team Kiba. Yeah.
Kitu ambacho hata hivyo wanashindana hawawezi, kwa sababu Kiba alikuwa hawezi kuwa na collaboration, anafanya nyimbo zake tu, lakini nyimbo zina trend.
Yeah. Yeah.
Na mimi naweza nikakwambia nguvu ya Team Kiba, tulishawahi kudai tuzo kutoka kwa Wizkid, tuzo ambayo alitoa Wizkid ambayo ilikuwa ni ya Alikiba.
Okay. Yeah. Yeah.
Mashabiki walidai ile tuzo na ikarudishwa kwa Alikiba ile tuzo. Ilikuwa ni nguvu ya mashabiki.
Okay.
Sasa imagine ukindozi labda kwenye masuala ya Pepsi au Vodacom.
Okay. Yeah. Yeah.
Vodacom unaweza ukawaambia dili lolote, waambia mimi na fan base. Mimi nikishaingia tu kwenye masuala labda ya kutangaza Coca, hebu angalieni page zangu za Instagram ziko 1000.
Yeah. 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 Yeah.
Ina maana jiulize katika wale watu 1000.
Yeah.
Ushasema mimi na mashabiki wengi, labda hata kama nina mashabiki 300,000, watu watakao view, labda watakao angalia ile tangazo la Coca-Cola, yani labda tuseme watu 100,000 kwa wale watu 300,000, umeelewa?
Yeah. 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 Okay. Yeah.
Watakaoweza kuvutiwa ni watu tuseme hata 10,000.
Yeah. Yeah.
Ina maana wale Coca wataona kitu ni kikubwa sana, ina maana huyu msanii ana fan base.
Mm. Yeah.
Lakini jiulize, watu wa kutafuta madili ni nani? Ni meneja. Meneja yupo tu, haonekani kumtafutia madili msanii.
Mm.
Msanii tunamuona yupo collaboration hamna.
Mm.
Yaani tunaona meneja hata kuonyesha kwamba bwana, ina maana tunatakiwa tukifanye kitu fulani, hamna.
Yeah. Yeah.
Sasa tunarudi kwenye level.
Yeah.
Unakuwaje kwenye level meneja mmoja?
Yeah.
Unaweza kumeneja wasanii watano wote?
Ni kitu kigumu sana.
Huwezi.
Yeah, ni kitu kigumu.
Na ni nani ambaye anashughulikia sasa kutafuta mameneja wengine wa kumsaidia? Ni meneja mkuu, umeelewa?
Okay. Meneja mkuu. Yeah.
Sasa meneja mkuu why anataka abaki peke yake?
Yeah, okay.
Ndio pale sasa tunagundua kwamba huyu inaonekana kama ananufaika yeye mwenyewe, anaogopa kuwaleta watu wengine, akaona labda wakiwepo watu wengine watanufaika na yeye atakosa, umeelewa?
Yeah. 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 Yeah.
Ndio maana sisi tunasema kwamba yule aondoke, hafai, kwa sababu ili uweze kuendeleza kitu ni lazima muwepo watu wengi, ufanye kitu kimoja kiweze kuendelea, umeelewa?
Yeah. Okay. Yeah. Okay, sasa kuna swali hapa moja nataka nikuulize. Tulimuona tu Alikiba akiwa ameachana na meneja wake, maana yake meneja wake wa zamani Seven Mosha. Lakini mpaka sasa hivi hatujafahamu kwamba ni kitu gani ambacho kilipelekea kwanza Alikiba kuamua kufanya kazi zake sasa na kuwa na meneja mwingine ambaye ni Aidan, ambaye akiwa ni moja ya meneja ambaye alikuwa akimsaidia SevenMosha. Kwa nini kwanza Alikiba by the way aliamua kushift kutoka kwa meneja wake mkubwa ambaye alikuwa ni Seven, ambaye alimfikisha mbali kimuziki na akabaki sasa kuwa Alikiba kama Alikiba? Hii wewe binafsi kama shabiki mkubwa unaizungumzieje?
Na pengine mimi sitaki kuwa mnafiki, hata Seven tulikuwa tunampigia kelele sana Seven, umeelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani Team Kiba, yani ukitaka kuwavuruga Team Kiba, yani brother, sisi tunatumianaga DM bro.
Yeah. Yeah.
Yani unakuta msanii amefanya nyimbo na msanii wa nje.
Yeah.
Yani mimi nakwambia kilio chetu kimekuwa ni collaboration sana, asikwambie mtu.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Sasa Seven tulimpigia kelele akawa amejitahidi ndo akafanya ile nyimbo na Inaya Baga.
Yeah. Okay.
Tukamuona dini zikaanza kuja za Sony, tukaanza kuona vitu vingi.
Mm.
Lakini nadhani japo Kiba sio mtu wa kuweka yani open kile kitu kinachotokea.
Wazi, yeah.
Inawezekana yeye hata kama ukifuatia kwenye interview anazofanyiwa kwamba akiuliziwa kuhusiana na SevenMosha alikuwa anasema hapana, bado yuko naye.
Okay. Yeah. Yeah.
Lakini ukiangalia kazi Seven alikuwa afanye nini?
Mm.
Hajihusishi. In short hawako tena na nani? Na Seven, umeelewa?
Na 7. Okay. Yeah.
Hawako tena na Seven.
Yeah.
Lakini ukiangalia Sasa kwa sababu ujue Aidan alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni chini ya Seven Mosha.
Okay.
Kwa hiyo sasa Kiba kwa sababu tayari kwa sababu mzoea Aidan yuko naye, ikabidi amchukue tu yeye kama meneja. Kwa maana hiyo mimi naamini kwamba Kiba mpaka sasa hivi hana management, kwa sababu yule alikuwa na chini ya Seven Mosha, kwa hiyo ikabidi tu au anamwangalia Kiba kwa sababu tayari inaonekana Seven Mosha hapa nini hayupo.
Yeah. Yeah. Hana management.
Lakini sisi kama mashabiki tunajua Aidan ndo manager, umeelewa?
Yeah.
Yaani huo ndo uhalisia, tunajua Aidan ndo manager kwa sababu ukiangalia kila kitu kinachofanyika yeye ndo anakihost, umeelewa?
Yeah. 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 Okay.
Kwa hiyo unapopewa jukumu, haijalishi wewe umeambiwa simamia kwa muda gani, wewe ndio unakuwa msimamizi mkuu, ndio maana ya kukaimu, umeelewa?
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo ina maana inawezekana Kiba labda aliamua kuachana na Seven kwa sababu labda tunajua sisi binadamu kuna vitu vingi vinatokea katika maisha.
Yeah. Okay.
Huwezi kujua wao walipishana kitu gani, lakini kama walipishana ilikuwa atafute yule ambaye ni anaweza akaja akamreplace Seven ambaye yani kama Seven alipokuwepo afikishe pale zaidi, kwa sababu muziki unahitaji mtu mwenye idea, umeona?
Okay. Yeah. Okay.
Sasa ndio maana akabidi amebaki na Aidan. Sisi tunajua Aidan ndio manager. Sasa kama yeye ndio manager, amefeli kumuongoza Kiba, yani kafeli, yani sio kidogo, kafeli vikubwa mno.
Yeah.
Mimi nakwambia bro, Kiba sio msanii wa kutumia nguvu kuweza kummanage.
Yeah. Okay.
Kiba ana fan base, yani akipost shafi tu Instagram ina trend.
I see.
Unaelewa? Yani akipost kitu chochote tu kina trend, akimpost mtoto wake ana trend, yani Instagram.
Yeah.
Sasa unakuwaje na kazi?
Yeah.
Na kitu kingine ninachokwambia, Aidan ni meneja ambaye amenufaika sana na timu Kiba.
Yeah. Yeah. Okay.
Yaani pesa ambazo pengine anaziingiza kupitia Kiba zilikuwa zinaingizwa kupitia mashabiki, kwa sababu mashabiki ndio wanamtrendisha Kiba na Kiba ikawa ni urahisi kupata madili, lakini sio meneja anaweza kwenda kutafuta deal.
Yeah. Yeah.
Wakati meneja kazi yake ni kutafuta madili na kutafuta collaboration na vitu vingine.
Okay. Yeah. Yeah.
Lakini Kiba alikuwa anawekwa na mashabiki kwa sababu mashabiki walikuwa wanamtrendisha Instagram.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Mashabiki walikuwa wanakaa huku kwenye magrupu, unajua, wanakwambia jamani, MTV Base wamemposti fulani au wamemposti Kiba, twende kwenye page ya Kiba, kwenye nani, kwenye post ya Kiba tuka comment zifike comment 2000 mpaka MTV Base washtuke.
Yeah. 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 Mm. Yeah.
Ukiangalia kweli MTV Base wamemposti Davido, unakuta kuna comment 10, 20, 30.
Yeah.
Ukija kuangalia account nani kwenye post ya Kiba ina comment 1000 au wote ni timu Kiba.
Mm. Okay.
Sasa ina maana MTV Base wanashtuka, da, huyu msanii anafanya business ya kiasi hiki.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Wanamchukua. Sasa ina maana Aidan hajawahi kutoa dili kwa Kiba, na sidhani kama kuna dili lolote ambayo kulitengeneza Kiba anufaike nao.
Yeah. Okay, sasa mi cha kwanza kunaamini kabisa kuna baadhi labda mashabiki huenda wakawa hawakufahamu. Wewe kwenye kurasa zako za social network unatumia jina gani?
Mimi kwenye social network nilikuwa natumia Kiba Forever, umeelewa?
Kiba Forever.
Kiba Forever, niko na mshikaji wangu mmoja anaitwa Kiba Pasua Kichwa, ila sasa hivi nimeweza kuibadilisha hiyo page kuitwa Sabarobe.
Okay. Yeah. Yeah. Okay.
Yaani mimi ni brand, umeelewa? Yaani mimi ni brand kiasi kwamba, yaani sio kwamba eti Kiba ananilipa.
Yeah. Yeah.
No, yaani mimi nimeweza kujuana na watu wengi sana kupitia Kiba.
Mm. Okay.
Na yaani in short naendesha maisha yangu kupitia Kiba. Hicho namshukuru sana.
Okay. Oh.
Lakini kama naendesha maisha kupitia mtu fulani, nashukuru ili mimi niweze kuona, yani kuweza kufanikiwa kufikisha yale malengo yangu zaidi.
Yeah. Yeah.
Yaani unamuona mtu ambaye sasa na amekufanya labda unaweza kuendesha maisha yako, anafika mbali, umeelewa?
Okay.
Yaani anafanya collaboration. Brother, mimi nikiona Kiba akafanya collaboration na msanii na nyimbo ina trend na nyimbo ni kali, Yaani unajisikia raha kwa sababu ni kitu unachokipenda kutoka moyoni.
Okay. Yeah. Okay.
Sasa kuna watu wengine wanaoona labda mtu una change unafanya nini. For almost 4 years tumekuwa tukilalamikia Kiba aweze kubadilisha lifestyle, especially kwenye kufanya muziki.
Yeah. Okay. Yeah.
Kuna kitu wanasema eti mimi siwezi kufanya collaboration na Davido kafanya na msanii fulani, umeelewa?
Na Diamond. Yeah. Yeah.
Sasa hicho kitu sio, yani hautaki kuniambia siwezi kufanya collaboration na msanii fulani kwa sababu kafanya na fulani. No, wewe fanya iwe zaidi ya yule aliyefanya naye, umeelewa?
Yeah. Okay.
Kwa sababu si yule unashindana naye.
Okay. Okay.
Sasa wewe fanya ionekane iwe zaidi. Wewe amini brother, Davido kamtaja Kiba mara kibao.
Okay.
Sasa jiulize, sisi tukawa tunaishia tu kuposti Davido anamsifia Kiba.
Eh. Collab haionekani.
Tunaposti Davido anamsifia Kiba kwamba kuna nyimbo na Kiba itakuja.
Mm. Mm.
Inawezekana sawa, wewe huwezi maisha ya kujipendekeza. Yule kashajipendekeza kwako brother, mtu mpaka kukutaja yani kakutambua wewe kwamba Afrika kuna msanii anaitwa Alikiba ni mkali.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo ina maana unapomwambia haitoweza kuchukua kiasi kikubwa sana kuweza kufanya nini, kushirikishana naye.
Okay.
Yaani ina maana ni kitu kidogo tu, yo ovo ya tuingie kwenye nini, tuingie studio tu tushushe kitu ambacho kinaweza kikashtua dunia.
Piga kitu. Eh.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini katajwa na Tiwa Savage, katajwa na dada mmoja anaitwa Sheikh kama unafahamu Nigeria.
Yeah. Eh. Yeah.
Katajwa na Wizkid, kamtaja mara kibao sana Wizkid na mpaka walishai kuperform naye Mombasa.
Eh.
Sasa jiulize, Wizkid unafanya naye Mombasa show na unafanya naye labda Chris Brown show Mombasa.
Eh.
No connection. Brother.
Kwa shida ni management.
Kweli. Hiyo ni management brother, unahisi ni nini hapo? Hiyo management, hamna kitu kingine. Watu wasikwambie kwamba Alikiba. Umeelewa?
Yeah.
Kitu kikiwa na management huwezi kulaumu.
Yeah.
Yaani penye baba, familia ikiharibika, baba lazima ndo ataangaliwe ujue, na mama atakuja kuguswa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa ina maana mtu anayemanage familia ni meneja ambao ndo baba ndo mzazi.
Okay. Okay.
Yaani ina maana msanii anakuwa chini ya meneja. Sasa tu kuna watu wanakwambia eti Kiba ana matatizo, sijui ana kitu gani. Hapana. Yaani hata kama ikija kutokea leo hii Kiba hataweza yaani hamna watu na kama ukiangalia umeona kuna watu wanamwambia Kiba hatukutaki si kitu gani sijui nini.
Eh.
Wanalaumu meneja kwa sababu meneja ndo anatakiwa atafute madili, atafute msanii.
Manager, yeah.